Wazazi mpo eh? Wafundishe watoto kusema kwa ajili ya Yesu. Watoto waliofunguliwa wana uwezo wa kumsema Yesu. Sababu hao watoto walioko hapa, mfano walioko hapa wanafunzi hapa na wengine wote walioko hapa wanakuja kanisani, lakini kwamba wanamjua Yesu inatokana na wewe mzazi. Watoto waliofunguliwa watasema kwa ajili ya Yesu. Dada, naomba twende kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya pili fungu la 17 na 18. Matendo ya Mitume sura ya pili fungu la 17 na 18. Karibu.
Anasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
18. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Itakuwa, twende katika kitabu cha Yoeli kwa sababu ndiko aliko nukuu. Yoeli 2:28. Itakuwa siku za mwisho watoto wenu. Hivi ni unajisikiaje ukiona mtoto wako amekuja hapa mbele? Huwa tunakimbia na visimu vyetu kurekodi na nini. Ukimwona mtoto amekaa hapa ana mafungu, lakini anasema watoto waliofunguliwa sio watakuja kukariri mafungu. Kwani hapo amesema watakariri mafungu?
Hapana.
Watafanya nini?
Watatabiri.
Watatabiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana Mungu inamuia vigumu sana kukuruhusu kuingia mbinguni wakati umezembea katika malezi ya watoto. Na nilisema hapa kwamba utazuiliwa kabisa kuingia katika mbingu kwa sababu ya kuwapuuzia watoto. Yaani watoto kama tutawazoesha tamthilia, tutawazoesha mpira wa miguu, tutawazoesha singeli, usitegemee kuna mtoto ambaye anaweza kutabiri zaidi ya kujifunza mapenzi na vitu visivyofaa katika maisha yao. Na wewe ukifikiri kwamba ndio usasa, hakuna usasa kwenye tamthilia. Tamthilia hata ingekuwa nzuri namna gani, hata kama ingekuwa na fundisho la namna gani, ile tamthilia kwa wale wanaojua maigizo, yaani pale kuna director anayemwelekeza kuyafanya mambo ambayo yeye mwenyewe hawezi kufanya nyumbani kwake. Kwa hiyo pale anafanya sanaa. Lakini unaweza wafuatilie wasanii wengi ambao wanafanya michezo ya kuigiza, kwamba ameigiza kama mama bora, ameigiza kama baba bora, ameigiza kama mtoto na vitu vingine. Wafuatilie hawa watu katika maisha yao, utakuta hata ndoa zimewashinda, wakati wao wanasema wanatufundisha ndoa. Hapo hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu, ni maigizo, na Yesu hapendi maigizo. Ni ovyo tu kuambia hatufundishwi na tamthilia, bali tunafundishwa na neno la nani? Basi hata wakati wanapoanza hiyo tamthilia hawakuomba, kwa sababu kuna mchanganyiko wa wapagani, dini mbalimbali ziko humo ndani. Utaomba kwa jina lipi? Kwa hiyo wewe unaweza ukajidanganya na Azam. Sasa alichofanya anazibadilisha sauti, anaweka sauti nzuri kabisa, na ukienda pale watoto wamenogewa, hawataki kuondoka. Lakini nataka nikwambie pale ndani ya ile tamthilia, hata kama kungekuwa na igizo zuri namna gani la kufundisha malezi, ndani yake mtoto atatoka na kitu cha kwenda kujaribu. Kama ni wa kike, utakuta siku moja anabusu mtu, anakumbatia mtu, hivyo na maisha yanaendelea. Mwisho unakuja kupoteza kabisa. Kwa hiyo leo ninataka tuwalinde hawa watoto. Yoeli 2:28 anasema.
Yoeli 2:28 anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitaimimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Aha. Aha. Ndiyo. Nitaimimina roho yangu kwa wote wenye nini?
Mwili.
Roho atamiminwa. Tuko pale pale tunapoondoa tofauti, watoto wakiwaangalia wazazi mnaishi kwa amani, wao nao amani imewakalia, wakiangalia kila kinachofanyika pale nyumbani ni cha utukufu wa Mungu. Lazima Roho amiminwe kwao, na akishamiminwa kwao, huyo mtoto atapenda mambo ya kanisani. Akija kanisani atang'ang'ania kanisani kama Yesu alivyong'ang'ania kanisani. Samueli alienda hekaluni mwenye umri wa miaka 12, alafu Mungu akamtumia yeye kutoa unabii kwa ajili ya Eli na watoto wake. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaongea kitu cha uhakika. Mtoto wa miaka 12 anakwenda kumtabiria. Tena ukisoma Biblia inasema wakati huo Samueli anatoa hilo neno, neno la Bwana lilikuwa adimu katika siku hizo. Kwa sababu gani? Wale watoto wa Eli waliokuwa wakitumika pale hekaluni walikuwa wanaharibu huduma ya Mungu, na hivyo Samueli ameletwa ili kuja kuitengeneza huduma ya Mungu. Hivyo Samueli akiwa mtoto mdogo anatoa unabii na vijana watatoa unabii, lakini ni baada ya kumiminwa kwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu tumejifunza hamiminwi hivi hivi. Roho Mtakatifu anamiminwa baada ya kuondoa tofauti zetu na kisha tukapanda gorofani kwa ajili ya kuomba, ndipo Roho Mtakatifu atakaposhuka na mahitaji ya kila mtu kwa namna yake. Kwa hiyo ukiona kanisa lenu lina watu ambao wanapishana na kugombana na kutopatana, hata huko nyumbani baba na mama atakuwa anajadili, na akijadili wanamjadili mzee wa kanisa au wanamjadili mshiriki fulani, na wale watoto wanasikia. Kwa hiyo watoto wanarithi, wanajua haya ndiyo maisha. Roho Mtakatifu anahamishwa, hata kuwepo. Kwa hiyo ili watoto waweze kutabiri, watamwagiwa Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Adventist Home, mjumbe wa Mungu anasema kusudi la Mungu kwa watoto wanaokuwa kando ya meko zetu ni pana. Meko ni jiko, eh? Meko ni kitu gani? Ni jiko. Wale wanaoota moto. Kusudi la Mungu kwa watoto wanaokuwa kando ya meko zetu ni pana, lakini ni la kina na la juu kuliko ambavyo maono yetu yenye mipaka yanavyoelewa. Kutoka miongoni mwa watu duni kabisa, wale ambao aliwaona kuwa ni waaminifu hapo zamani, waliitwa kushuhudia katika nafasi za juu mno duniani, na vijana wengi wa leo wanaokuwa kama Danieli alivyokuwa katika makazi yake ya Uyahudi, akijifunza neno la Mungu na kazi zake na kujifunza masomo ya huduma ya uaminifu, bado watasimama katika mikusanyiko ya kutunga sheria, katika kumbi za haki na katika nyua za kifalme kama mashahidi wa mfalme wa wafalme. Watu wengi wataitwa katika huduma pana. Ulimwengu wote unafunguliwa kwa ajili ya Injili. Kutoka kila upande wa ulimwengu hujaa kilio cha maonyo, mioyo iliyopigwa na dhambi kwa ajili ya maarifa ya kumjua Mungu wa upendo. Kwa lugha rahisi, anayesema mjumbe wa Mungu hapa ni kwamba watoto wako wakilelewa katika simulizi za Kikristo wakiwa jikoni na mama yao au wakiwa wamekaa na baba yao au babu yao, stori zikawa sio za siasa, stori zikawa ni za Kikristo, hawa watoto wanaandaliwa kuja kusimama kama Danieli, aanze kutoa tena unabii kwa Nebukadneza, kijana mdogo, ambapo wale wazee wenye hekima wa Babeli, wale wasihiri, Wakaldayo, waganga, wachawi wameshindwa. Anasimama kijana Hapa Samueli nimekupa jina la Samueli akiwa mtoto mdogo alitabiri, lakini amesema vijana wenu wataona maono. Ni Danieli ambaye unamwona anaona maono kabisa, na hayo maono yanatupa muhtasari wa maisha ya dunia yote yatakavyokuwa na baadaye, kupitia maono mbalimbali ya Danieli na ndoto alizokuwa akizitafsiri. Tunaona kabisa tumepata ramani ya historia ya ulimwengu mpaka hapa tulipo. Ni nini? Danieli alielewa vizuri. Yusufu alielewa vizuri na baba yake katika malezi ya kiroho na akasimama mpaka kwenye ikulu ya mfalme wa Misri. Danieli alielewa vizuri, akasimama wima wima na akaelewa vyakula gani vyakula na vingine sio vyakula, akasimama wima mpaka kwenye ikulu ya mfalme wa Babeli. Mtoto wako atasimama wapi? Hilo ndio swali la kujiuliza. Kwa hiyo leo tutakapoomba, tuombe Mungu afanye maisha yetu kuwa ya utimilifu wa unabii huu uliotolewa na Yoeli. Kama tunavyorithisha vipaji kwa familia na marafiki, ndivyo tunavyoweza pia kurithisha imani, ujasiri na roho ya kimishonari kwa watoto wetu. Matendo 2:17 umesoma, lakini tuende katika kitabu cha Malaki sura ya 4 fungu la 5 mpaka la 6.
Malaki 4:5
6.
Anasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Ndiyo. Hata ukiishia hapo, nisije nikaipiga dunia kwa laana. Eliya nabii. Sina muda wa kuelezea habari ya huyu Eliya nabii, lakini ninaweza nikakupa muhtasari tu mdogo kuelezea habari za Eliya nabii. Nitakupa tu muhtasari kidogo. Eliya nabii, tunaye Eliya wa Agano la Kale ambaye yeye aliitwa kwa ajili ya kurejesha Israeli waliokuwa wametanga mbali na nani? Na Mungu. Tulijifunza siku ya Jumamosi, siku ya Sabato. Na alipambana pale Karmeli mpaka Israeli wote wakarudi wakasema Yehova ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wakati Yesu Kristo ametabiriwa kuja duniani, kuna nyakati tatu. Nyakati wa kwanza ni Israeli alipopotea kabisa, akarejeshwa kupitia nguvu ya Eliya, na ni moto, aliomba moto ukashuka kutoka mbinguni. Wakati wa Yesu Kristo, ili Kristo aje aukomboe ulimwengu, ilibidi atangulie Eliya kuandaa watu kumpokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Eliya aliyeandaliwa ni Yohana Mbatizaji mwenye sifa kama yule wa jangwani. Lakini ukienda mbele, ili Yesu arudi mara ya pili, ndio huyo Eliya wa Malaki anatajwa katika siku za mwisho, tutawaletea Eliya nabii. Na huyo Eliya sasa haji kama mtu mmoja. Yule wa kwanza alikuja kama mtu mmoja, wa pili akaja kama mtu mmoja, Eliya wa tatu anakuja kama movement, vuguvugu la watu. Na huyu Eliya wa tatu ni kanisa linaloandaa ulimwengu kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo. Na hilo kanisa lazima liwaambie watu wamche Mungu na kumtukuza. Hilo kanisa lazima litangaze anguko la Babeli ambapo watu wameweka tumaini lao, ili watu watoke Babeli waje wajiunge na hii movement.
Ili Yesu arudi mara ya pili. Na hilo kanisa lazima liwatangazie watu wasipokee chapa ya mnyama. Na hilo kanisa linapaswa kubeba ujumbe wa malaika watatu. Kama mtakuwa mnakusanyika hapa sauti ya nini eti nasema sauti ya tembo, hapa msitu wa tembo, kama mtakuwa mnakusanyika hapa msitu wa tembo kupata karamu ya neno tu kwenye kibweta hiki na kurudi nyumbani kwenu mkiwa mmeenda kurelax, mkarudi tena sabato nyingine, mkarudi nyumbani kwenda kurelax, ninyi mtapata tatizo kwa sababu hamjautangazia ulimwengu kwamba Yesu anafanya nini? Anakuja. Kwa hiyo Eliya huyu ni kanisa ambalo linatangaza marejeo ya Yesu na kuandaa watu. Kumbuka Yohana aliwaandaa watu wakajenga madhabahu, Bwana akashuka. Eliya wa Agano la Kale alitangaza watu, Bwana akashuka kupitia moto pale Karmeli. Yohana amewatangazia watu ujio wa Yesu, Yesu akaja. Sasa sisi ndio tunasimama kama Eliya. Sasa ujiulize, wewe peke yako umeshaweza kusimama kama Eliya? Na tunasimama kama Eliya sisi pamoja na watoto wetu. Ndio maana anasema nguvu iko kwa vijana, na tukiwalea vijana vizuri, anasema watatangaza. Hawa vijana wakilelewa vizuri kama Samueli alivyolelewa, Bwana ataongea nao. Na ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, sasa tunaanza kusoma habari ya watoto waliofunguliwa. Na leo nataka tumzungumzie Samueli kwa sababu watoto wa Eli walikuwa wamefungwa, lakini Samueli alikuwa amefunguliwa. Ukisoma kitabu cha Samueli 2:22 anasema, basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakimtumikia wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Mzee wa kanisa, unasikia kabisa hapa kanisani kuna kwaya, na hiyo kwaya kuna watu wana mahusiano kwenye kwaya, unapiga kimya. Hiyo hukumu inakuhusu. Unatengeneza laana kwa kanisa. We ni baba, unasikia kabisa labda ni binti au mtoto wako, lakini unasikia tetesi tetesi kwamba kule wakienda kule kuna mambo wanafanya, unakaa kimya. Ndio huyu Eli alisikia wala hakuligusa. Samueli 2:29 anasema, Mungu anasema, kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi? Kwa hiyo hawa watoto tukiwafanya mayai, kuna namna ambavyo tunatengeneza bomu litakalokuja kutulipua. Na anasema mpate kujinenepesha kwa sababu ya sadaka zote za watu wangu. Twende fungu la 31, Samueli 2:31.
Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hakutakuwako mzee.
Ndiyo. Sasa mzee ile ikati kwa sababu nilishawahi kuihubiri mahali.